Wa Azam TV, hii ni Kwetu House. Karibu na kukaribisha kwa mara ya kwanza. Tunaianza safari ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kubwa sana. Najua mashabiki walikuwa na hamu kubwa sana kujua kitu gani ambacho kimehappen. Tulikuwa na mashabiki kibao, yani mashabiki chungu mzima ambao tulikuwa nao kwenye audition pale Leaders, na baadaye tukapata mashabiki 20 bora, na baadaye tukawachuja tukabaki na mashabiki 10 ambao leo hii tunaanza safari ya kuwa nao kuanzia sehemu ambao wanaishi, kujua wapi wanatokea, na tunaingiza kwenye Kwetu House. Nazungumzia nyumba ya kwetu. Nipo na crew nzima ya Azam TV. Na kumbuka hii safari inashirikisha mashabiki 10 ambao wataingia kwenye nyumba moja kupigania au kugombea shilingi milioni 10 za Kitanzania, fedha taslim za Kitanzania. Shabiki bora ataibuka na shilingi milioni 10 za Kitanzania. Nipo na crew nzima ya Kwetu House, crew ambayo itasababisha wewe kuona mchakato mzima kuanzia watu wanapoingia kwenye nyumba ya Kwetu House, nyumba ya kwetu, nyumba ya Kwetu House, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usitoke kwenye TV yako. Hii ni Kwetu House. Karibu.
Msimu wa kwanza umekwisha fika, msimu wa kutafuta shabiki wa kweli kupitia shindano la Kwetu House, the Search of Ultimate Fan. Mtazamaji, tusimalize uhondo. Cha kufanya, ungana na timu nzima ya Kwetu House ili kujua mchakato mzima unakwenda vipi. Karibu.
Yes, tupo kwa safari kuelekea kwenda kumpiki shabiki wa kwanza kati ya wale mashabiki 10 ambao mmoja wao ataibuka na shilingi milioni 10 za Kitanzania. Na hii ndio safarini, kama unavyoona kuu, unavyoiona tupo kwenye gari na tunaelekea huko kumpiki shabiki wa kwanza. Endelea kupata burudani kupitia Azam TV, endelea kupata burudani kupitia Kwetu House. Oyo.
Hodi.
Bana vipi? Kwa mambo vipi? Hapa ndio Steve eh? Steve unakuta? Yupo ndani. Tuitie.
Hey, karibuni.
Steve.
Niambie.
Bana vipi?
Safi.
Kwa mambo vipi? Salama.
Safi.
Hello, mambo mzima?
Hi.
Hi. Aha.
Karibu. Yeah.
Asante sana. Bana, huyu ndo mmoja wa washiriki wale 10 ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta milioni 10 za Kitanzania. Kwa hiyo ndo tumefika hapa nyumbani kwake, tumekuja kumchukua na kumpeleka kwenye gari kwa ajili ya kumpeleka kwenye nyumba ya kwetu, Kwetu House, ambapo wataketi pamoja na washabiki wengine kumpata shabiki bora ambaye ataibuka na fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 10. Kwa mtazamaji wa Kwetu House, mtazamaji wa Azam TV, endelea kupata burudani. Usiondoke ili kujua mshiriki mwingine ni nani ambaye tunamfuata baada ya Steve.
Haya, hongera. Utapata tu.
Kwa hiyo mnaangalia Azam tu.
Wa kwanza kachukuliwa. Safari kwa wanatimu hawa ilikuwa ndefu mno kutokana na jiografia ya jiji la Dar es Salaam. Kudhihirisha hilo, timu ilifika maeneo tofauti, ukizingatia kila wilaya timu ilijitahidi kupita.
Mmoja wa washiriki ambao tumefuata huko nyumbani ni Wazo huku nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, kama unaelekea Bagamoyo, mitaa kina Sumu Nyama. Kwetu House imefika huku. Tunafuata washiriki kama hivi unavyoona, tunaingia, tunataka tucheki jamaa ambaye sasa hivi ni kujua ni mshiriki wa ngapi ambaye tutadili naye na kwa ajili ya kumpeleka kwenye nyumbani Kwetu House. Kikubwa ni kwamba hii safari yote ni kwa ajili ya milioni 10 fedha taslimu za Kitanzania, ambao mshindi wa kwanza ambaye atakaa kwenye nyumba mpaka mwisho wa siku kubaki peke yake, yeye ndo ataondoka na donge nono la shilingi milioni 10 fedha halisi za Kitanzania. Karibu. Odi. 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 Ukumbu hamna huko.
Safi sana mwanangu. Wewe uko fresh? Maana kiingia bana ndio sawa sawa kuvua viatu nini. Sasa kama vipi tuzetu?
Basi ngoja kwenye makarateka fulani.
Chukua tu na vitu vya nini vitu vyetu.
Kwema, karibuni.
Asante. Habari za hapa?
Karibuni sana. Salama tu.
Sisi tumekuja kumfuata kijana bwana.
Ah, sawa. Huyu mwanangu.
Ndio. Basi mwage tusipoteze muda. Na mchakato ukifika kupiga kura basi mpigeni kura. Mtakie kila la heri eh.
Haya, haya, asante.
Haya. Asanteni sana.
Haya.
Haya. Kiwanda. Oh.
Family. Ingie kwenye family.
Fresh kama tunasalimiana.
Mdau. Bigi mdau.
Bonge.
Alita Bigi Mdau ajitu la lini jina lake la asili. Kakana.
Bonge la bwana.
Mimi ndo Bigi Mdau bwana.
Soma Kumba.
Makumba Junior.
Kakana jina lake.
Milioni 10.
Bwana poa rafiki yangu.
Ila usikane jina.
Oh, hivi mwanangu kilo safi mpaka mwisho au?
Eh?
Kilo safi mpaka mwisho hivi au mtu akitoka na ananuna?
Hamna bwana, kilo safi, hamna mtu kununa.
Haya basi.
Utasikia.
Mimi nimeongelea kwenye mfano.
Angalia macho.
Kilichopo ni kwamba ni kukaza buti tu basi.
Sawa.
Kukaza ndio, lakini ndio hivyo.
Maana hata siku ile nilivyoingia mimi pale watu mkaanza kununa.
Wapi?
Nani alinuna? Walinuna. Sikiliza, walinuna kweli. Wakaniambia, "Mzee Steve hayupo bwana." Nilipata habari.
Basi nacheki, tumeingia kwenye gari kwa ajili ya kuanza safari tena kuelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kuwachukua washiriki wengine. Tunapata masiara kama hivi. Hawa ni mmoja wa washiriki ambao tutakuwa nao kwenye nyumbani KWETU House, nyumbani kwetu. Mmoja wa washiriki ambao tutakuwa nao kule. Kuna wengine tunaenda kuwachukua, kwa tutakuwa tunaingia mmoja baada ya mwingine tunapiga story kama hivi. Kikubwa ambacho nimewasisitizia ni kwamba katika kusaka milioni 10, hivi tulivyoingia tukiwa na furaha basi mpaka hatua ya mwisho. Mmoja atakapokuwa anatoka tuendelee kuwa na furaha hivi, baadaye tumpate mshindi ambaye atakayebuka na milioni 10. Endelea kuangalia Azam TV na hii ni Kwetu House. Karibu sana. Unajua baadhi ya washiriki ni ngumu kuwafikia sehemu ambako wanaishi, kama huyu mchizi ambaye tumemfuata sasa hivi, mmoja wa washiriki ambao wanaingia kwenye Kwetu House. Kwa hiyo tumemwambia tukutane hapa ili tuweze kupigana story kidogo, afu then tunaingia kwenye gari tunajiingiza kwenye Kwetu House, na kikubwa ni zile milioni 10. Hiyo ndio issue kubwa sana ambapo unaona tunakwenda huku tunakwenda huku kuwachukua washiriki wote, na sasa hivi hawa ni baadhi tu ya washiriki ambao unaona tunafuata sehemu nyingine na wengine tunafuata nyumbani. Kwa hiyo tuende tukamcheki mshikaji pale, tunapiga na story mbili tatu, alafu tunaondoka zetu kwenda kwenye Kwetu House. Karibu. Poa, shwari. Mambo vipi?
Mbali.
Mzuka.
Kama kawaida.
Umeshajiandaa?
Najiandaa. Ya kutosha.
Haya, unaona kuna kuaga nini? Bana inakuwaje kule?
Washikaji hawa.
Mzuka.
Hao ndio washikaji zangu hao.
Bado uje kuwachukua mshikaji.
Yaani hapa ndio Kwetu House yani.
Sana. Poa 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 poa.
Kwetu House ile ile yani, hamna noma wala.
Poa baba.
Sasa mpigie kula basi akiingia.
Cha kibabe, cha kibabe.
Kibabe.
Sio anaingia leo tu afu anatoka nini?
Kura mie.
Au atoki wewe.
Ale 10.
Haina neno, haina neno. Au sio?
Sawa sawa sana piki yake na sisi huko nyuma na
Huyo tunampigia tuiliwani.
Haina noma. Bana sisi tunasepa nao.
Hamna noma
Poa poa. Vipi mmejiandaje mwanangu? Sogea pale.
Mgane yeye. Jua tu.
Magane ya kinua kidundi dundi leo.
Mbeya City.
Mbeya City hiyo.
Mbeya City moja.
Ya, mikoa. Vipi lakini?
Lakini
Yaani kwa sababu unaenda kwetu house basi mwenyewe hadi ndevu. Maana kule kwa na ndevu bwana.
Ndevu kama kaida yangu.
Kanyoa leo. Leo umenyoa.
Hamna noma mwanangu. Hayo mandaga hayo.
Huko sasa huko sitaongea cha kwetu huko Steve.
Kiara tutule. Kiara tutule.
Moja ya vitu ambavyo tunavifanya ni kwamba washiriki wao wanasema kwamba sehemu hii hapa mimi kwangu itakuwa ni reasonable place. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunakutimbia hapo ambapo unapotaka wewe tuje. Mmoja wa washiriki ambaye tunamuona kwenye background pale, yeye hakutaka tufike nyumbani kwake, akasema mambo mengi sana. Mimi mtanikuta sehemu fulani nitakuwa nimeshajiandaa nini na wasubiri. Kwa hiyo tuendelee kuwapiki washiriki mmoja mmoja wa Kwetu House. Na point ya msingi ni kwamba hapa ni issue kubwa, tunazungumzia milioni 10. Mshiriki ambaye atakaa kwenye nyumba ya Kwetu House kwa muda mrefu, akiweza kuishi kishabiki vizuri zaidi, atakuwa fan, ultimate fan kwa mwaka huu 2014 2015, ataibuka na ushindi wa milioni 10. Ungana na mimi, endelea kuangalia Kwetu House kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Wana wako ndani nini? Washafika baadhi.
Niambie.
Maniu mwenzangu.
Niambie.
Maniu mwenzangu.
Bwana fresh mwanangu.
Au sio? Fresh kabisa.
Unajua mgeni akija lazima apokewe bwana, unajua.
Mgeni anapokewa.
Nashangaa mimi ndio sijapokewa.
Ah, wewe mgeni gani wewe?
Nashangaa mimi sijapokewa.
Distance ya kuunganisha mikono ni kubwa.
Kwetu House unajua tena mambo fulani.
Tugonge wote mkono kwa pamoja.
Huu bonga na wivu, umesikia?
Haya bwana.
Ana wivu.
Hatari.
Ay ay ay.
Noma sana imepoteza.
Ile safari ya kuwachukua mshiriki mmoja baada ya mwingine sehemu ambako anaishi na kuwapeleka kwenye Kwetu House nyumbani, unaelewa, ndo inaendelea. Tupo kwenye gari kama hivi sasa hivi, tuko Magomeni Makuti, tupo kuja kumchukua mshiriki mwingine ambaye anaungana na wengine kwa ajili ya kwenda kuzisaka shilingi milioni 10 pesa taslimu za Kitanzania. Kwa unachotaka kufanya, endelea kuangalia burudani kwa wote kupitia Kwetu House, enjoy. Kwa kama sasa hivi jamaa ndo wanaingia hivi, kusalimia kidogo, anaungana na wenzie na mambo mengine yataendelea. Bwana vipi?
Shwari kama kawa, nipo vizuri sana.
Fresh, mambo vipi? Nzuri. I don't know, washikaji wako wanapiga story nini?
Nimeona.
Karibu sana. Karibu Kwetu House.
Asante sana. Asante.
Mara mada na muda, mara mada ni muhimu. Sawa.
Hiyo Junior.
Azam pekee uliobaki.
Kanije kuonesha kwamba Azam tunaanza kuipenda tangu kwa wadogo.
Karibu karibu tukukimbize.
Ndio mtajua historia kwamba Azam tunaanza kuipenda na umri gani.
Tangu upo kidi mzee.
Tangu shule ya msingi. Watu wanajua Azam imeanzishwa 2007, lakini Azam imeanzishwa kitambo.
Vipi shwari?
2005 tumeanza kuipenda. Ni wafanya kazi. Kama Bakari Bakhresa hajaanza kuitumia.
Watu ndio wanaanza kuijua.
Ai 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 ai. Watu mnaielewa.
Kitambo tunapanda kwenye makenta kwenda uwanjani kushangilia.
Barida sana hiyo.
Yap, mtazamaji wa Azam TV Kwetu House. Kama unavyoona washiriki 10 tayari tuko nao ndani ya gari, na muda si mrefu tutasogea na tutafika karibu ya nyumba ambao wataingia. Nyumba hii inaitwa Kwetu House. Our fan ultimate wote tutampata fan ultimate mmoja, shabiki bora ambaye ataibuka kuwa mshindi wa shilingi milioni 10 pesa taslimu za Kitanzania. Kwa sasa hivi tumekaribia kidogo sana kufika Chamazi Complex, sehemu ambapo Kwetu House ndio ilipo. Kwa hiyo nina furaha niko na mashabiki wote 10, mashabiki wa timu mbalimbali. Kwa hiyo wataonyesha uwezo wao watakapoingia kwenye Kwetu House, na kikubwa endelea kuangalia Azam TV, burudani kwa wote, na hii ni Kwetu House.
Sasa kila mshiriki wa Kwetu House kesha chukuliwa kwa pamoja chini ya uongozi wa timu. Safari inaelekea eneo ambapo nyumba itakayotumika kukaa washiriki wa Kwetu House, The Search of Ultimate Fun ipo.
Mtazamaji wa Azam TV, hususan Kwetu House, ile safari ambayo tulikuwa tumeanzia Segerea, kibanda cha mkaa, Magomeni, tukafika Manjunju, Magomeni pale kanisani na vitu kama hivyo. Sasa hivi ndio tunahitimisha, tumefika hapa Kwetu House, sehemu ambapo washiriki wetu 10 miongoni mwa washiriki wote ambao tulikuwa nao mapema, na hawa ndio washiriki ambao ni bora kuliko washiriki wote. Kwa hawa ndio tunabaki nao hapa kwenye nyumba yetu ya Kwetu House. Wataka siku 30, na inazungumzia almost mwezi mzima, na mmoja atageuka kuwa mshindi na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 10 fedha taslimu za Kitanzania. Unachotakiwa kufanya, endelea kufuatilia kupitia Azam TV kujua utaratibu utakuwaje na kitu gani kitafuatia. Mimi naitwa TC. Karibu sana Kwetu House. Asante. Mtazamaji wa Kwetu House, tumefika Kwetu House baada ya safari ndefu kwa muda mrefu ambapo tulikuwa tunakusanya washiriki ambao wanaingia hapa kwenye Kwetu House. Kikubwa natakiwa ni kabidhi mamlaka kwa mratibu wa Kwetu House, Bwana Wasiwasi.
Naam.
Karibu mkurugenzi.
Asante sana na nashukuru kwa kufika kwenu, na kama unavyoona kwamba Kwetu House hivi sasa kama unavyoona ni kwamba washiriki wote wameweza kufika katika nyumba ya Kwetu House, na leo hii kikubwa TC ni kwamba kwa mara ya kwanza washiriki hawa wa Kwetu House watapata nafasi ya kuweza kukutana na meneja pamoja na kocha ambao watakuwa nao kwa siku 30 na kuweza kupewa ni vitu gani wanavyotarajiwa wao kufanya, na vile vile kuhakikisha yale mambo ya msingi kabla kuingia kwenye shindano yanafanyika. Kwa hiyo cha msingi popote unapoingia, hata kwa mtu ukienda kugonga hodi lazima ukaribishwe.
Naam.
Kwa hiyo leo ndo siku yao maalum ambao wanakaribishwa ndani ya nyumba. Ni vipi watakapokaribishwa, sitaki kuyasema mengi, nadhani tukiingia ndani utapata kuliona hilo. Lakini cha msingi kwa wewe mtazamaji wa nyumbani, mimi yangu ya kusema ni kwamba Kwetu House ndio hii hapa imeanza kuwa nasi toka mwanzo wa safari mpaka mwisho. Asante TC. Asante sana. Kwetu House Ultimate Search for the Ultimate Fun ndio hii hapa imewadia, na washiriki na kwa pongezi kwa kuweza kufika hadi kwenye jumba la Kwetu House. Nadhani mnahitaji kujipigia wenyewe makofi. Asanteni sana. Lakini mimi nikiwa kama mratibu wa shindano hili na kuwapa pongezi hizo, ningependa kuambia tu katika usaili wetu tuliofanya Na raundi ya pili kupita watu 20, ikawa tunasema tunahitaji watu 10. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri mmepita zaidi ya watu 10, na kama mkijihesabu hivi sasa mko watu 11. Zoezi ambalo nilikuwa nimetumwa na watu wawili unaona mbele yenu ambao ni meneja pamoja na kocha, watajitambulisha na kuweza kueleza ni nini wanachokifanya hapa. Mimi kazi yangu ni ndogo tu, kukabidhi wale 11 ambao tumewapata, kwa sababu walijaribu kuangalia 10 wameshindwa, wakasema wao 11 ndio umeona wanafaa kuingia katika Kwetu House. Kwa nalikabidhi zoezi kwako manager na kwako coach, ili muweze kuendelea na hao 11, tuone kama tutafika katika hizo siku 30. Karibu.
Habari za mchana. Kwanza kabisa tunachukua fursa hii kuwapongeza nyote nyie kwa kuchaguliwa kwenu kufika katika fainali ya Kwetu House. Lakini kwa matakwa yetu sisi tulikuwa tunahitaji watu 10. Mumechaguliwa watu 11. Hivi ninavyoongea hapa tayari mumeshaingia katika mchujo. Watu wote 11 mko ndani ya mchujo. Dakika yoyote leo, kesho, siku yoyote, kwa uamuzi wa jinsi mtakavyokuwa mnashiriki, tutamteua mtu mmoja ambaye atakuwa anatupisha ili tubakie na idadi ya watu 10 ambao tutaendelea nao katika shindano letu hili. Mimi kwa jina naitwa Osman Kazi, ndio nitakuwa manager wa Kwetu House nikishirikiana na mwalimu hapa Ken Mwaisabula. Tutakuwa mtakuwa chini ya uangalizi wetu, na naamini kabisa kwamba tutashirikiana vya kutosha. Kitu muhimu ambacho nataka muzingatie na muelewe vizuri kabisa, hatutatoa nafasi yoyote kwa aina yoyote ya uzembe, uchelewaji au lugha mbaya, ugomvi. Tunahitaji tumpate mshabiki hapa. Hatujaja kwa ajili ya kuja kugombana wala kutafutiana visa. Tunahitaji ushabiki wa kweli. Tunataka kuonyesha kwamba ushabiki wa mpira una maana gani kwa timu zetu, na naamini kabisa ili kufanikiwa jambo hili tunahitaji kuwa na discipline 101%. Kwa hiyo nawakaribisha nyote ndani ya Kwetu House. Naomba tushirikiane tuweze kumpata mshindi mwisho wa shindano letu. Sitomalizia mimi yote, namkaribisha kiongozi mwenzangu hapa Mr. Ken Mwaisabula, kocha wa Kwetu House, atoe mawili matatu naye. Karibuni sana.
Asante manager. Tayari ameshawasifia kama mmeingia hapo. Mimi sitaki na kuwasifia. Natakiwa tuje tufanye kazi. Sawa? Nyie ndio mashabiki bwana. Mko fiti. Mnajua ushabiki wa mpira. Ukiulizwa swali lote la mpira unaweza ukajibu. Ukiulizwa goli la kwanza la Uwanja wa Taifa wakati unafunguliwa lilifungwa nani, unajua? Sasa tunataka tufanye kazi. Sawa bwana. Discipline ndio kitu cha kwanza. Mtu ambaye hana discipline lazima atoke kwenye mapema sana. Ushirikiano. Tunataka tuone jinsi gani tunaweza tukashirikiana washabiki wa huku na washabiki wa huku. Sawa jamani, mimi sina mengi, lakini mengi mtaona kwa vitendo. Utakuwepo kazini, ukiambiwa panda kwenye mti, ruka chini, utaruka tu. Utakayeshindwa tutakutana naye hapo. Sawa jamani?
Haya sasa, dhahma imekwisha nukia. Kutwa nzima washiriki walifahamu kuwa wapo 10, lakini mambo yaligeuka na namba ya washiriki haikuwa 10 bali 11. Ili 10 wapatikane, lazima washiriki waende camp ili kuchujwa wabaki 10. Lakini kabla ya hilo, ilibidi kila mshiriki ajaze mkataba ili kuwa na makubaliano ya aina moja. Na baada ya tukio hilo, timu nzima na washiriki iliwalazimu kuelekea camp Fun City Kigamboni jijini Dar es Salaam ili kukabiliana na kukurukakara za mchujo.
Okay, nafikiri tumeshamaliza shughuli zetu za awali. Tumesha sign contract na kila mtu anajua majukumu yake na nini cha kufanya. Tumesema tuko 11, wakati wote tutapewa mmoja na tutaendelea na zoezi hilo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakaribisha sana Kwetu House.
Shukrani kwako mtazamaji wa Azam TV. Kwetu House bado inasonga na kuna vingi vinakuja kwa ajili yako. Kwetu House, the search of ultimate fun.